سل العلماء من ورثوا الكتاب، بهم بان الهدى نورا وطابا، وفقه الدين منهم نرتجي،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, muulizaji anaulizia, je, ni ipi hukmu ya maziwa ya mama? Pili, endapo maziwa ya mama yatagusa katika nguo ya mama, je, anaweza akaswalia nguo ile ama mpaka aisafishe mwanzo? Ama kuhusiana na jawabu la suala hili, ahlul ilmi wamewafikiana ya kuwa maziwa ya binadamu ama maziwa ya mama ni tahara. Unaporudi katika kitabu cha Al-Insaf juzuu ya kwanza safha 343, asema Al-Imamu Al-Murdawi rahmatullahi alayhi, maziwa ya binadamu na maziwa ya hayawani ambaye nyama yake inaliwa ni tahara, pasi na mvutano wa aina yoyote baina ya ahlul ilmi. Hivi ndivyo walivyowafikiana. Bali asema Al-Imamu An-Nawawi rahmatullahi alayhi kwenye kitabu cha Sharhi Al-Muhadhab ya kuwa maziwa ya binadamu ni tahara na ni safi. Idhan, linapothibiti hili ya kuwa maziwa ya binadamu ni safi na ni tahara, basi mama anaweza akaswali na nguo iliyototewa na matone matone ya maziwa yake pasi na kuisafisha. Pili, anapokuwa mama pengine ametawadha, baada ya kutawadha akamsikia mtoto wake analia, pengine akaenda akamnyonyesha, kitendo chake kile cha kumnyonyesha mtoto wake baada ya kutawadha hakimuharibii yeye udhu wake. Hivi ndivyo walivyowafikiana ahlul ilmi na ndivyo walivyo kutufahamisha ahlul ilmi kuhusiana na suala hili la maziwa ya mama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa